Waagiza mamlaka za maji kutokukatia wateja maji siku za weekend kuanzia Ijumaa na kufika kuanzia saa 6 Jumamosi na Jumapili kutokukatia watu bili za maji. Kwa hiyo maji yanaweza kukatwa pale ambapo notice imetolewa, notice sahihi ambayo inaendana na kanuni, lakini mwisho kukata maji ni kabla ya saa 6 siku ya Ijumaa. Mteja hawezi kukatiwa maji siku ya Ijumaa saa 6 na kuendelea Jumamosi na Jumapili. Sasa katika haya tuliyofanya, EWURA kukutana na sheria ya EWURA kifungu cha 16(2)(b) ambacho kinaipa mamlaka kupendekeza kama tunaona inabidi, mamlaka ambazo hazitekelezi maagizo, tunaweza kupendekeza kwa mamlaka za uteuzi kuweka uongozi mwingine katika hizo mamlaka. Sasa pia kwenye sheria ya EWURA kifungu cha 42(5) kinasema viongozi wote wa mamlaka husika waliosababisha makosa hayo wanaweza kuchukuliwa hatua ikiwemo kufikishwa mahakamani. Lakini sisi kwenye hili tumeamua kupeleka mapendekezo kwa mamlaka zao za uteuzi waweze kuchukua hatua. Tunapendekeza kwa mamlaka za uteuzi au mamlaka zao za kinidhamu, kwa mamlaka wachukue hatua za stahiki za kinidhamu kwa uongozi au wa mamlaka ya maji ya Babati, Kigoma na Tanga. Hizo mamlaka tatu tunapendekeza kwa mamlaka zao za uteuzi zichukue hatua ambazo zinaweza zikawarekebisha, kwa sababu hawa wamekuwa wakirudia rudia. Babati tumeshampa compliance order za kutosha, Tanga matatizo yamekuwa ya muda mrefu yakirudia rudia, na Kigoma kama tulivyoeleza. Kwa hiyo tunapeleka kwa mamlaka zao za uteuzi au za kinidhamu ziweze kuchukua hatua stahiki, na sisi tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba wanafuata sheria, kanuni na taratibu, na wananchi wanatendewa haki katika kupata huduma wanazostahili.